Semaji, raha kiasi gani unayo hivi sasa?
Naam. Raha ya kujaza dunia nzima hii kwa furaha. Niseme tu nimefurahi kweli kweli. Wachezaji wa Simba wametuheshimisha, wametutoa kimasomaso, wametupa heshima tunayostahili mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba. Shabiki wa Simba hawezi kuhitaji kitu alafu akakikosa. Mashabiki waliwatuma wachezaji wakalete kombe la Mapinduzi. Baada ya kucheza fainali 7 pasina mafanikio, mashabiki wa Simba wakaambia wachezaji, safari hii iwe jua iwe mvua, afe mwizi afe mlinzi, mrejee Dar es Salaam hapa na kombe la Mapinduzi. Yes, na imewezekana, tumelichukua tena kwa kibabe kabisa, mechi 4 bila goli hata moja kuruhusu. Aishi Manula, Beno Kakolanya wakifanya tremendous job. Sisi ndio timu bora brother.
Kwa siku 13 pekee zilitosha kwako wewe kuweza kupata ubingwa, lakini Zaka za kazi miaka miwili kasi mitatu pasi na ubingwa. Ni nafasi sasa Ahmed Ally kuongea na wanasimba na kutamba.
Zaka ni brother yangu, lakini anatumikia timu mbovu. Yes, na hilo sisiti kumwambia, na wala sina zile kauli za kumheshimu mpinzani. Siwezi kumheshimu mpinzani mdhaifu, na Azam kwangu msimu huu ni dhaifu, hilo wala sihitaji kulipigia ramli. Ndani ya siku 13 nimefunga mara mbili, nimefunga kwa Mkapa, nimefunga hapa. Kwa hiyo mimi nasema wazi kwamba ni timu dhaifu. Zaka anajua mpira, lakini bahati mbaya anaitumikia timu dhaifu, timu ambayo inamfanya ashindwe kutoa madini yake. Yeye Zaka anaweza akaelezea mazuri nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja timu yake haiko hivyo. Ndani ya uwanja timu yake ni ya kawaida sana. Hata tungecheza hapa dakika 200, yani leo, kesho na kesho kutwa, wasingefunga goli hata hili. Hawana uwezo huo kaka. Tuna Joash Onyango, tuna Inonga Baka, Jonas Mkude. Nani anafunga kaka? Nani anafunga? Nani anafunga?
Okay, tumeona katika hatua ya dakika 45 zile za mwanzo ulipost kupitia Instagram yako kwamba Alikiba anaimba vizuri kweli, lakini hata sielewi hapa nimechanganyikiwa, 0-0 mpaka sasa ubao unasoma.
Wanasimba
Ilikuwa kuna pressure aina gani? Yaani msukumo wa aina gani?
Pressure ilikuwa kubwa kwa sababu leo Azam hawakuwa wanacheza mpira wao, hawakuwa wanacheza mpira wa uwezo wao. Huu sio uwezo wa Azam FC. Mimi naofahamu uwezo wa Azam FC vizuri sana, na nitawatajia mechi mkaangalie ili mjue uwezo wa Azam FC. Tazama mechi yetu na Azam FC ya Januari mosi, katazame mechi ya kwanza kabisa ya Azam FC na Polisi Tanzania, katazame mechi ya Azam FC na Coastal Union, kaangalie mechi ya Azam FC na KMC, kaangalie mechi ya Azam FC na Yanga. Utafahamu ubora halisi wa Azam FC. Wanavyocheza vibaya vile ndio uwezo wao huo kwa msimu huu. Hii leo walikuja kwa kukamia, walikuja kwa kupania, wakawa wanacheza mpira wa hovyo hovyo sana. Na mpira wa hivyo huaga haunaga matokeo, kwa sababu muda mrefu itakulazimu utumie muda mrefu kuwakaba, kuwachezea rafu wenzio. Wewe haupati muda wa kufikiria namna gani utapata bao. Ukiachilia shuti ambayo walilipiga lile Rogers Kola, hakuna hatari nyingine ambayo walitengeneza. Sisi ndio timu bora kwenye mashindano haya na tumeonyesha Azam FC kwamba football ni sasa, sio historia. Oh, mabingwa wa kihistoria, sisi tumechukua miaka 5. Sawa, mlichukua miaka 5, wakati huo mkiwa bora. Safari hii sio bora mbele ya Simba na tumeonyesha.
Okay, kuna comment moja ambayo alicomment Oscar Oscar kwenye page yako kwamba wale watani zenu wameenda kujiandaa na ligi kuu, hawezi shindana kwa ajili ya Mapinduzi, na hata akaposti pia kupitia Instagram yake. Unaweza kumwambia nini?
Au bana wanajiandaga kila siku. Ni mjibu Oscar au wale wanaenda kujiandaa?
Yaani uwajibu Oscar, lakini pia watani ambao aliwasemea.
Oscar anawadhi haki tu. Anajua hawezi, hana cha kujiandaa.
Na watani
Watani wamefanyaje?
zenu sasa ambao wameenda kujiandaa kwa ajili ya ligi kuu. Unacheka semaje?
Wameenda kusumbua mahakama tu. Anyway, hiki ndio kipindi chao cha kukaa kileleni. Januari hii, Februari, March. Tukija kupita hapo mnyama ni kuelekea ubingwa. Na nilisema tangu mwanzo, sisi hatuongozi ligi, sisi tunachukua ubingwa. Tuwaache wakae kileleni, wamezoea hivyo hivyo. Mwaka jana alianza kuongoza ligi KMC mechi 3 za mwanzo. Akaanza kutamba anachukua ubingwa. Simba tuko huko chini chini. Akaja akapoteza mechi ya 4 dhidi ya Kagera Sugar. Akaja Azam FC akaenda mechi 7 bila kufungwa. Akaanza makelele na yeye. Oh, msimu huu tuna jambo letu, msimu huu tuna jambo letu. Simba Sports tuko huko nyuma huko. Akaja naye akakata moto. Akaja nani? Yanga. Akakaa kileleni na yeye, akaanza mbwembwe, tuletee makoti, maneno kibao, mwaka huu tusipochukua ubingwa tuze sisi tunawaangalia tu. Wakaenda mpaka mwezi wa 3, mwezi wa 4. Wakaenda Tanga, Costa akakata mzizi wa fitna. Alafu akaenda ushirika Moshi, pumzi kakata hapo, sare ya 1-1. Mnyama tulivyopita hapo, Tukaja tukatawazwa mabingwa wa mwaka uliopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba wajiandae wasijiandae, hawana cha maana cha kututisha. Simba Sports tunarejea kwenye ligi yetu, tunaanza safari na Mbeya. Mbeya City tunawafahamu vizuri kweli kweli, ubora wao tunaofahamu, na tunakwenda kuchukua alama tatu wana Mbeya. Timu itawasili hapo tarehe 15, tukutane airport.
Ahmed, wana Simba wengi walikuwa wakisubiri surprise ambao mmekuwa mkiwaahidi. Wengine pia walisubiri usajili wa Chama kwa sababu wana wasiwasi dirisha linakaribia kufungwa na hamjasema lolote. Ni nafasi ya kusema sasa.
Ukimzidishia mtu raha anaweza kafa kwa raha. Leo ilikuwa ni kuwapa raha ya ubingwa, kesho ama kesho kutwa tutawapa raha nyingine.
Kwamba kesho ama kesho kutwa
raha nyingine, wana Simba wanakwenda kuogelea.
Raha ipi hiyo?
Tuendelee kunywa mtori.
Nyama zipo chini.
Chini kabisa bakuli.
Semaji kombe la kwanza hili.
Na ndo msemaji bora wa kombe la Mapinduzi.
Anavaa suti nyingi.
Na nzuri.
Shukrani.
Asante.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.